Tunaamini wewe ulipo, yote yanawezekana, hata duniani kote leo, maana uko, yote inawezekana. Jina lako lipewe sifa na liabudiwe. Tunenee leo kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana tukuzwe. Nataka tusikie neno la Bwana kwa dakika chache, na ni dakika nzuri za kusikia neno la Bwana, na ni vizuri kusikia neno la Bwana kwa sababu neno la Bwana ndilo nguvu zetu. Wakati ambapo tuko chini, neno la Bwana linatuinua. Wakati ambapo hatuwezi, neno la Bwana linatuwezesha. Nataka tuongee kuhusu umoja, na umoja ni kitu cha muhimu sana, na ni kitu ambacho mara nyingi hatujakuwa nacho katika maeneo mengi. Baadhi ya mambo ambayo yametufanya tuwe na ule ushirikiano wa pamoja sio yale yalifaa kutufanya tuwe nayo. Tulifaa tuwe na umoja kwa sababu tunataka na kwa sababu tunajua faida na uzuri wa umoja. Inawezekana mahali ambapo unanitazama kuna watu wengi wamekuzunguka, kuna watu wengi ambao ni marafiki zako, na kuna wengine hamwezi mkakaa mahali pamoja kwa sababu hakuna umoja, hakuna ushirikiano, hakuna jambo ambalo linawashikanisha kuwa kitu kimoja, kwamba huyo ni ndugu yako na kwamba huyo ni dada yako. Lakini sisi tulio katika Kristo Yesu, Biblia inatuambia ni ya muhimu tuwe pamoja na tuwe na umoja, kwa sababu hilo ndilo lile jambo ambalo Mungu anataka tuwe. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8. Nashangaa maana nilipata maneno yakiongea kuhusu umoja na malengo ambayo twafaa kuwa nayo wakati ambapo tuko na umoja. Sehemu zile ama yale mambo ambayo yalitushikanisha tukawa na umoja, tukawa na kitu kinaonekana kana kwamba ni umoja, lakini si umoja. Wakati mwingine ni mambo ambayo hayafai, kwa sababu kwa kweli ukiwakuta watu ambao wamefiwa, kuna accident ya kifo kwao, watu watatoka Mombasa, wengine watatoka Nyeri, Embu, watatoka sehemu zote, hata wengine wanalipa ndege ili waje kwa sababu mmoja wao amekufa. Na wakipatana pale nyumbani kama familia, washirikiane kumzika mpendwa wao. Shida ambayo inatokea ni kwamba baada ya hiyo kifo watakutana tena kukiwa na kifo. Hivyo sivyo Bwana anavyotaka tukutane tu wakati wa shida. Bwana anataka tuwe na umoja wakati wote. Baadhi ya mambo ambayo yanatushikanisha na hayafai kutushikanisha, moja yake ni kifo. Jambo lingine ambalo labda sio kii kubwa ya kutushikanisha, lakini kwa sababu ya situation inatulazimisha, lazima tushikane kwa pamoja, ni ugonjwa. Wakati ambapo labda mmoja amegonjeka na amegonjeka ugonjwa ambao ni ugonjwa unahitaji sana, itabidi tufanye harambee, itabidi tuwaite watu, itabidi tulete watu pamoja. Hii haidhihirishi tuna umoja. Hii inadhihirisha tunakutana kwa sababu shida imetokea. Hivi ndivyo maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi. Tumekuwa tukiishi maisha ambayo lazima situation zitulazimishe tuwe pamoja. Kama leo katika nchi ya Kenya, everything is operating very well. Ukiangalia viongozi vile wanashirikiana, kila mtu akisimama katika runinga, tufanye, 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 na ni vizuri, na wanasema kwa pamoja tutashinda. Lakini pesho swali ni tutakuwa tunashikanishwa pamoja wakati tu wa shida. Yesu anataka tuwe pamoja.
Wa raha na wakati wa kilio. Yesu hataki tuwe kando, anataka tuwe pamoja. Nataka tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na ili tuelewe ni nini tutafanya ili tuwe na umoja. Ni nini ambacho tutakiweka mbele kama Wakristo, kama Wakenya, kama watu wa jamii moja, kama watu wa familia moja? Nini ambayo kila wakati itatukutanisha rather than tukutane kukiwa na kifo, rather than tukutane kwa sababu mmoja amegonjeka, rather than tukutane kwa sababu ya mabaya ambayo yanatendeka katika maisha yetu. Watu wamelazimishwa kuungana na mambo tofauti tofauti. Wengine wamelazimishwa kuungana kwa sababu ya ukosefu wa kazi, na sasa kwa sababu wamepata kazi kwa kampuni fulani, wale ambao wamekuta pale lazima waungane, si kwa sababu wanataka, si kwa sababu wamechagua, lakini kwa sababu ya situation, kazi ndio ilifanya waungane na wawe kitu kimoja. Wengine imelazimishwa waungane kwa sababu wanasoma katika shule moja. Elimu imewashikanisha wengine na imewalazimisha tu washikane. Na ukiangalia Facebook groups nyingi, watu wengi wa aina tofauti waliungana pamoja kwa sababu kuna hali fulani waliokuwa wanaipitia. Lakini mpendwa, tunahitaji kutafuta jambo moja ambalo litatuunganisha tukiwa pamoja. Wacha tusikie kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 3.
Kwa hiyo nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Paulo anawaongelesha Waefeso na anawaambia jitahidini kuwa na umoja kama kanisa la Efeso. Na anawafundisha, anawaambia ni kujitahidi, mtakuwa mnajitahidi, si kwa sababu ya mambo ambayo yanatokea, lakini amueni kwa mioyo yenu kwamba mtakuwa na umoja. Kile kitawafanya kuwa na umoja ni kuwa na jambo moja tu ambalo litawasaidia, nalo ni lengo. Kama tutakuwa na lengo moja, tutakuwa na umoja wa pendo. Kama lengo letu ni kufika mbinguni, haitajalisha kama kuna shida ama hakuna, lakini utaomba bila kulazimishwa, lakini utatumikia Mungu bila kulazimishwa, utafanya mambo ya kiungu bila kulazimishwa, kwa sababu lengo letu ni moja. Vijiti viti hivi ni vingi, lakini kile kimevishikanisha ni kuwa na lengo moja. Wakati ambapo lengo litaondoka, tutasambaratisha, hatutakuwa na umoja. Adui atatushinda kwa sababu ya kukosa kuwa na malengo na kukosa kuwa na mwelekeo mmoja. Nimekuja kukujulisha mpendwa, kwa hiyo jamii yako wekeni malengo ambayo yatawasaidia kuwa na umoja. Katika hiyo kanisa, katika huo ushirika, wekeni lengo lile litafanya mshikane na muwe kitu kimoja. Tutashinda si kwa sababu tuna nguvu nyingi za kushinda. Tutashinda si kwa sababu tuna nguvu za farasi. Maandiko yanasema, Paulo anasema, nami nikaangalia nikaona, sio wenye nguvu za farasi washindao, sio wale walio na bidii washindao katika vita, lakini ni wale walio na malengo, wale walio pamoja, wale walioshiriki pamoja. Mpendwa, kubali